Hapa nawaachia maelekezo kamati nne nizione, na kwa sababu Kitete ni karibu na Dodoma, ni masaa 3, tutakuja sana tuone jinsi ambavyo tunawasaidia kwenda mbele, kwa sababu na nyinyi mmeonyesha walau mabadiliko ukilinganisha na mwaka 2018 na mwaka 2020. Tunaamini mtaweza kufanya na wengine waje kujifunza. Kamati ya dawa iwepo kama tulivyojifunza kwenye somo, kamati ya damu iwepo, kamati ya uhakiki ubora wa huduma kwa kwenda kuongea na wateja, sio kukaa ofisini, iwepo, na kamati ya fedha ituambie kila kitengo siku hiyo kimeona wateja wangapi, kimekusanya shilingi ngapi, kuanzia vyanzo mbalimbali, iwe wazi. Na kamati hizi zote pia ziende mpaka kwenye bodi za ushauri wa hospitali. Wale wajumbe wa bodi za ushauri wa hospitali wajigawe hivyo hivyo kwenye hizo kamati RHMT na nyinyi CHMT. Msikae tu kama kundi la wataalamu waliokaa pale, lazima mliangalie mambo ya uendeshaji, mujipange kwenye kamati. Sasa mtaanza kusubiri mpaka barua ije, mwongozo uje. Haya ni mambo ya kujipanga tu hapo hapo wakati mwongozo unakuja ulio rasmi. Sio vitu vinahitaji akili nyingi sana iweje. Kamati mbona tunazo hata kwenye sherehe za harusi, tuna kamati ya fedha, kamati ya mapokezi, kamati ya kila kitu. Tuanze kufanya, wote tuna akili, wote tunaweza, tutaboresha mbele ya safari. Kusiwe na kisingizio hicho. Mimi ikifika Januari 1 tunaanza na scorecard ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa haya mambo. Ndio utashangaa kuna watu watakuwa wameshatekeleza, kuna watu watakuwa hawajaanza. Sasa hawa ambao hawajaanza huwa ni dalili tu ya kukataa agizo, lakini kwa sababu tutaanza kufuatiliana kwa kutumia viashiria vya ufanisi wa kazi, nadhani itafika mahala kuna watu itabidi hao majukumu tuwasaidie. Kwa hiyo baada ya kusema hayo Kitete, na waachia hii kazi. Hamko pabaya sana ukilinganisha na mwaka 2018 na mwaka 2020. Mumefika mahala kwanza pa kutengeneza umoja. Muuchukue huu umoja, mtekeleze haya maelekezo. Tunataka Kitete yenu iwe kitovu cha watu kuja kujifunza. Barabara inapita kwa lami, inaingilika kote, mnaweza mkatoka kwenye taswira. Lakini kubwa, ili mipango yenu iwe na tija, muongee na wateja. Kigoda cha mteja kianze mara moja, na katika hospitali zote maagizo haya yanawahusu.